Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Na Mwalimu Masau Kuliga Bwire, mzalendo kabisa, mnacheza na Simba mchezo wenu unaofuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mkitoka kutandaza dozi nzito, mkimtandika mtu pale Mabatini kwenye michezo ya hivi karibuni, mmeshinda mabao 6. Hii inawapa nguvu gani kuelekea mchezo dhidi ya Simba?
Kwanza tumechoka sasa na tumechoshwa kweli kweli na maneno ya mashabiki wa mpira mtaani. Wanatuita sisi wateja wa Simba. Tumepigwa 7, tumepigwa 5, na sasa watu wanaona kwamba sisi ni wateja wa Simba miaka yote. Tunawabania sana Yanga, mnawabania sana Yanga. Mkifika kwa Simba mnalegeza. Sasa hilo limetuchosha. Tunachotaka kukifanya sasa hivi ni kuonesha kwamba sisi sasa hivi ni watu tofauti. Papasa Squared, Noto vinatakiwa vionekane na viheshimike. Sasa ili uheshimike katika mpira wa Tanzania ni pale utakapofanya vizuri, utakapopata matokeo chanya kwa timu hizi mbili, Simba na Yanga. Yanga habari yake wanaijua, pamoja na kwamba walipata matokeo chanya katika mchezo wa awali 2-1, lakini nina imani kabisa kabisa mziki wake waliujua na wanaujua mpaka leo. Sasa tunahitaji kupeleka varangati hilo kwa Simba. Ni vigumu sana kuliamini hili, lakini tunahitaji Watanzania waliamini kwa vitendo. Tumechoshwa na hizi kebei kebei kuhusiana na Simba kwamba sisi ni wateja. Najua watu wanajua kwamba Simba sasa hivi iko on fire, iko vizuri, iko kwenye moto. Sasa hao wanaoaminika kwamba wako kwenye moto, ukija kuwazima basi inaonekana wewe ni zaidi ya moto. Sasa ndicho hicho tunachohitaji sisi Ruvu Shooting.
Kabla ya mechi mbili hizi zilizopita ambao mmekula 5 ya mzunguko wa kwanza wa msimu huu, msimu uliopita mkifungwa mabao 7, ulijinasibu hivi hivi kwamba mngeweza kukata ngebe za Simba, mkawashika sharubu zao na hata mikia mngeondoka nayo. Kiliwakuteni kilichowakuta, kipi kinachokufanya uamini kwamba sasa hivi mtakifanya hicho unachokiongelea, ama ni kipi cha tofauti?
Unapodhamiria kufanya jambo halafu ukashindwa kufikia kile ulichodhamiria kukipata, unapiga akili mpya, unapata wazo, dhana jipya kwamba nini nifanye sasa ili hiki ambacho nilikihitaji nikakikosa kwa wakati huu niweze kukipata sasa. Baada ya kupoteza, kufungwa na Simba, tulitafakari tatizo ni nini, tukabaini, tukaweka sawa. Na ndio sababu nikasema tumechoka sasa. Sasa kuchoka maana yake mtu akikwambia nimechoka, kile kinachofuata kaa mbali nacho, kitaleta madhara. Na sisi tumesema kwamba Simba katika msimu huu hatuhitaji tuiue kwa bunduki, silaha zile kalikali, masafa marefu, makombola yale. Tunahitaji kutumia mfumo. Kwa wale wanaosoma maandiko, tunahitaji kutumia mfumo aliyoutumia Samsoni katika Biblia imeandikwa, wakati anasafiri kutoka Gaza, kutoka Timna kwenda Gaza, kuna vitu alifanya pale kwa simba aliyemvamia pale porini. Sasa mfumo huo aliyoutumia Samson kumwangamiza simba aliyejaribu kumshambulia, ndiyo huo tunaotaka tutumie kumwangamiza simba wa Kariakoo. Tumejipanga.
Unamaanisha mtenda kutanua mdomo wake na kumchana, ndio mbinu yenu hiyo?
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza. Unajua sasa hivi ukizungumza kuhusu Simba kwamba unakwenda kupata matokeo kwa Simba, kwanza Watanzania watakuona kama mwenda wazimu, alafu timu yenyewe wanasema Ruvu Shooting, wanakutazama kwa dharau sana. Sasa mazoezi yanayofanyika sasa hivi, maandalizi yanayofanyika sasa hivi, elimu inayotolewa sasa hivi kwa wachezaji, hamasa iliyopo ni kubwa mno. Nakumbuka timu yetu ni moja ya timu chache sana ambazo hatuna matatizo. Tangu huduma kwa wachezaji, mishahara yao, stahiki yao, kila kitu, kula yao, kulala kwao, tuko vizuri mno. Hatuoni ni nini ambacho kitatufanya sisi tushindwe kumfunga Simba. Lengo na nia ipo, uwezo upo wa kutosha, na tunaendelea kuutafuta ili uwe zaidi. Niseme tu kwamba Watanzania Kwa sasa ninazungumza hivi, hawawezi kuamini, watasema siku zote anasema hivyo Bwire, lakini mwisho wa siku dakika 90 anapata shida. Na inawezekana hata Simba wenyewe wameshajenga kale kadharau dharau, sisi tunacheza mashindano ya kimataifa, itakuwa Ruvu Shooting hii ya Mlandizi. Sasa siku hiyo ndugu yangu brother, na hakika kabisa kwamba watu watatoka uwanja wa Taifa vichwa chini, macho hayatazami hivi, wanatazama hivi, kwa maana kwamba watatoka uwanja wa Taifa kwa aibu.
Sawa sawa, tunashukuru sana Masau Bwire. Lakini mechi ya mwisho mliofungwa na Simba, mashabiki wa Simba walijitokeza kwa wingi wakawa na kuzonga zonga pale. Unadhani ni nini hasa ambacho Masau Bwire wewe ulikifanya mpaka mashabiki wa Simba wakawa wanataka wakufanyia shambulio? Au ni mapenzi tu, haikuwa shambulio kama ilivyotafsirika na wengine?
Mimi nadhani kila watu huwa wana mitazamo yao, na mimi nashukuru kwamba kila ninakokwenda watu huwa wanajitokeza. Wengine huwa wanashangaa tu, wanataka waje wamuone Masau Bwire, wanataka wapige picha.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.